Kule mkoani Lindi ambako kufuatia kukamilika kwa uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Agasti mwaka huu, serikali imepiga marufuku mikutano yote ya kisiasa inayoashiria kuwashukuru wananchi, hasa kwa wale wote walioshindwa kupata nafasi ya kuchaguliwa kwa nafasi zao walizoomba kupitia uchaguzi mkuu. Kutoka mkoani Lindi, John Kasembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akilishukuru jeshi la polisi wilayani Ruangwa ikiwa ni ndani ya ratiba yake kwa ziara aliyoifanya jimboni kwake. Amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua wale wote watakaoendeleza mikutano ya kuwashukuru wapiga kura licha ya kutoshinda uchaguzi. Kwa kufanya hivyo watakuwa wamekiuka maamuzi ya serikali ambayo yamebaini kuwa wataweza leta mianya ya michafuko kupitia mikutano yao.
Naendelea kuwashukuru kwa mchango wenu mkubwa kiulinzi, lakini pia usimamizi wa zoezi zima la uchaguzi. Hatimaye sasa watu wameshapatikana, na tumesema siasa tumezimaliza. Sasa nataka tufanye kazi za maendeleo. Hatuhitaji tena watu kuja kutuvuruga. Mikutano ya shukurani itafanywa na wale tu waliochaguliwa kwenye maeneo yao, wengine hao watulie. Vyama sasa viache, waache tu wale waliochaguliwa washukuru, wengine hao watakuja kuleta maneno ambayo yatatuvuruga tena. Mimi naamini mko imara.
Akihitimisha ziara yake, Waziri Mkuu Majaliwa amekabidhi pikipiki mbili kwa kikundi cha madereva bodaboda kilichopo kijijini kwake Nandagala, mashine mbili za umwagiliaji kwa vijana 32 waliopo Ruangwa mjini na kuahidi kuwapatia gari moja jeshi la polisi wilayani Ruangwa.
Msikae kwenye vikao makundi ya kupiga hadithi, hayana tija. Jipatafutieni shughuli, kama ni kilimo, kama mnachoma mahindi, lakini lazima mkae pamoja, mjipange na mwanze na shughuli hiyo. Si tu mnakaa pamoja mnasema sisi, lakini hakuna shughuli. Hapana.
Namshukuru kwa kutoa msaada wa Waziri Mkuu huu wa pikipiki ambayo itakuwa inatuwezesha watu wa bodaboda kuinuka kiuchumi. Kwa kupitia nashukuru sana na namwombea kila la heri ndani ya safari yake na kazi zake, Mwenyezi Mungu amjalie.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.